Mauaji njo yalikuwa. Nishakwambia mimi nikosaga bakwangu wote. Na hapa nilitamu kichwa changu tawazia niko kicha. Mi kaka yangu alikufaga, mdogo wangu alikufa.
The Democratic Republic of the Congo, a nation rich in minerals and natural beauty, remains trapped in one of the longest and most painful humanitarian crises of the modern era.
Mi chenye kilituma ninakimbia makimbizi yangu, bakwangu wote balisha. Sijui kama lishaga kufa, kama kingali uhai sijui.
For decades, entire communities have been devastated by violence. What began with the aftermath of the Rwandan genocide and a massive influx of refugees has evolved into a prolonged war over control of resources like gold and cobalt, minerals essential to the modern world, yet a curse for those who live above them. As of May 2025, the conflict has escalated once again. The armed group M23 has regained strategic positions in the country's east, forcing over 6 million people to flee their homes. Families escape into the night, leaving behind everything they know just to survive.
Niko mimi na mke na watoto wane. Nikilala mimi nawaza wale wenzetu wenye tulikuwa tunatumika nao mkazi ya Croix Rouge, balikuwa banabakamata banabapasula hivi, banapasula hapo hivi, hiki kyote banapasula kinabakia wazi hivi, unaona vyote vya mundani vyote. Sasa mimi nalalaka sipata hata busingizi juu ya kuwaza, hata na machozi natoka mumacho tu, manake ile sijue sasa nitapata usalama mzuri, sijue kama njele mawazo itaisha tu.
Palikuwa manyanyasaji, wanabaka wanamuke, wamama wa mimba wanawachoma makisu, walikuwa wanakimbia, wanawakimbiza nyuma. Sie tulionaga wajirani yetu wanawaingilia na sie tukafaa tunakimbia.
Naona siye tulikimbia, tuko tunaona masasi ziko zinapita, bamoya banaanguka banakufa, na si, hauwezi ngwelea sasa uanguke na bengine biko nakilia, tukaanza ikimbia tukakuya na si na watu biko na uwawa. Unaona mwenzako mlikuwa naye kuna sata anguka, wewe inapita, kila mtu na Mungu njo mwenye anamuongoza sasa.
Many have crossed borders into neighboring countries. Burundi, for instance, has opened its doors to thousands of Congolese refugees. Despite facing its own crises, Burundi has welcomed them in, but it cannot carry this burden alone. The camps that host these refugees are far from safe. They lack clean water, medical care, and basic services. Hunger, disease, and violence still loom. The fear does not end at the border. It only changes form. Makombe is one of these places. The people arriving here are not nameless victims. They are fishermen, farmers, traders, midwives. Their stories are woven into the Congo's complex legacy of conflict. At Operation Blessing, we work to bring relief to communities around the world. We seek to lift the spirits of those who have suffered and help restore their sense of dignity, to ensure that both children and adults have access to basic conditions that allow them to process the pain of fleeing, of losing their homes or loved ones. And most of all, to remind them that they are not alone, That they have not been forgotten.
We're in a refugee camp in Burundi, and basically these people are trying to escape DRC, Democratic Republic of the Congo. There's a lot of violence there, and they basically have escaped to this point for their own safety. And we're here today distributing food. It's an incredible situation with over 1,000 refugees here. A tremendous number of them are children. And the thing that struck me the most so far is that the food that we're bringing them will last them for the majority of a month.
With the poor quality water that is available here, we risk the health of the children through waterborne diseases that can lead to diarrhea, vomiting, and with the entire population that is here, it is very essential to ensure that they have clean and safe water for drinking purposes. And through Operation Blessing, we have provided two filters that are able to remove up to 99% of the bacteria and the viruses, making sure that they have guaranteed good quality and safe water.
Mungu enda waongezee stoke ya chakula na mwe isi mlitupatia chakula na Mungu awapatie chakula ndani mwenu, ndani ya manyumba yenu, awapatie mastoke na mastoke ya chakula, tena mifuko yenu isikauke. Mungu awashangaze, isikosake hata tano, na muendelee na hiyo roho mpaka kwa wajukuu, mpaka kwa watoto. Mungu atende miujiza katika jina la Yesu, amen.
Naifurahia sana, nashukuru kabisa kwa chakula iniletea na kizeni leo nitakula na mimi nashiba. Itapima kunania hata mawazo kidogo itapunguka kidogo. Kwa juu nilikuwa nalala sishibe, njala, chakula kidogo tunalala mubaya, lakini leo tunapata bidoo ya kushota maji, tunapata bunga ya kukula, chungu ya kupiga chakula, chumvi, maragwe, yote itatusaidia musiku zetu tutakuwa tuko hapa. Ndio nashukuru sana.
The numbers keep rising, and yet, even here, there is something powerful that refuses to disappear. Hope. Hope in the laughter of children who still find ways to play. Hope in every small act of care and in every effort that reminds them they are not alone. This refugee camp is not a headline. It's a living place with real people who need safety, dignity, and the chance to begin again. Now is the time, not to solve everything, but to be present, to bring relief, to restore dignity, and to keep hope alive.